Habari za muda huu mtazamaji wa Azam TV, ni Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa inakuchukua kuweza kufahamu matukio tofauti ya michezo yaliyojitokeza hapa nyumbani na kwingineko ulimwenguni, lakini kubwa zaidi ikiwa ni Mapinduzi Cup. Timu ya Yanga pamoja na Mtibwa Sugar kutoka kule mkoani Morogoro zimetambiana kwa nyakati tofauti kuelekea katika mchezo wa nusu fainali Kombe la Mapinduzi ambalo litapigwa ndani ya dimba la uwanja wa Amaan mjini Zanzibar. Ahmed Ali ni shuhuda wetu aliyoko huko, anakuja na habari zaidi.
Kombe la Mapinduzi limefikia hatua tamu kweli kweli, hatua nzuri, hatua ya nusu fainali, na kesho Januari 9 ni nusu fainali ya kwanza, Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga hapa hapa kunako uwanja wa Amani Unguja. Na muda huu Mtibwa Sugar wakifanya mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea kwenye nusu fainali hiyo dhidi ya Yanga. Na hapa nazungumza na kocha wa timu ya Mtibwa Sugar Zuberi Katwila pamoja na wachezaji wake, watuambie tu maandalizi yao kuelekea mechi hii dhidi ya Yanga yakoje, lakini pia wanautazamaje ama wanaochukuliaje mchezo huu dhidi ya Yanga.
Kikubwa tu ni kuangalia tactical discipline ambayo kwa tutawapa wachezaji ili wawe zaidi kwa makini, kutofanya makosa mengi ambayo kuwa Yanga wana wachezaji ambao kuwa ukifanya makosa mengi wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwenda katika mtiririko huo ili kuwa salama zaidi na kuweza kupata matokeo. Kwa maana ukiwa salama zaidi ni rahisi wewe kupata matokeo.
Tunakuja hapa tunacheza na Yanga. Tunaamini Yanga ni moja katika vilabu bora hapa nyumbani kwetu, lakini tutaiheshimu kama Yanga jinsi ilivyo. Kinachofurahisha, Mtibwa pia ni moja kati ya vilabu ambavyo ni bora pia. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Tunaheshimu Yanga na ubora wao, lakini sisi tumekuja kuhakikisha kwamba tunapambana ili kuweza kufika fainali.
Na hapa Unguja kuna shabiki maarufu kabisa wa timu ya Mtibwa Sugar. Inawezekana akawa ndo mtu pekee hapa Unguja anayeipenda kiukweli kweli kwa dhati kabisa timu ya Mtibwa Sugar. Si mwingine ni Suleiman Nasor maarufu Super Sinyo. Mambo vipi mzee?
Mambo poa.
Leo sikuoni na kikapu chako cha miwa, imekuwaje?
Miwa leo hakuna kazi, leo tuna relax kwa sababu tuna kazi ngumu kesho, tuna kazi ya kuhakikisha Zanzibar wanapata ladha kamili, Zanzibar wanapata miwa, na pia tuna kazi ya kuhakikisha Yanga anakufa, na kama kauli mbiu yetu inavyoeleza, utamu umerudi tena Mapinduzi Cup 2020. Kwa hiyo tumerelax, kesho tunafanya mazoezi madogo madogo kuhakikisha mchezo wa kesho tunapita moja kwa moja.
Wakati Mtibwa wakiwa uwanja wa Amani wakijiandaa na mechi yao ya nusu fainali dhidi ya Yanga. Yanga wao wapo katika uwanja wa Mao Zedong wakijiwinda pia na nusu fainali hiyo dhidi ya Mtibwa Sugar. Tuko hapa kuzungumza na kocha wa Yanga atuambie tu maandalizi, mipango kuelekea kwenye mechi hii muhimu kabisa ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi.
Ya, nafikiri kwamba tutajaribu kwamba kuwaheshimu kwanza dakika kama 5-10 za mwanzo ili tuweze kuangalia watakavyoingia, lakini baada ya hapo na sisi tutaingia katika mbinu yetu ambayo tumejipangia wenyewe. Nafikiri si vizuri kwamba tukaizungumza, lakini nafikiri kwamba malengo yote ni kwamba tuweze kushinda mchezo wa kesho.
Yikpe, mshambuliaji wenu mpya yule kutoka Ivory Coast, mechi iliyopita hakucheza na leo kwenye mazoezi hayupo kabisa, yupo kwenye bench. Ana shida gani labda?
Ya, kwa taarifa za daktari ni kwamba anasumbuliwa na malaria, ndio anamsumbua na anaendelea kupata dawa, na ndio maana hatujamuona kwenye mchezo uliopita, lakini hata leo mazoezi hakuweza kufanya kutokana na hali yake bado haijakaa vizuri.
Mshambuliaji mpya kutoka Kongo Bonganya, tumeona pia hapa mazoezini, ameonekanaje? Umemwonaje mshambuliaji huyu?
Bado ni mapema mno kuweza kusema kwamba ikoje, lakini naona kwamba ni mchezaji ambaye labda kutokana na hali labda kutoka sehemu nyingine na nyingine kuja hapa bado hajakopi vizuri, na leo ndo mazoezi yake ya kwanza, lakini bado nafikiri tunahitaji muda kuweza kumwangalia kama atakuwa mchezaji ambaye ataweza kutusaidia.
Mzuka upo kwa sababu sisi Yanga siku zote tunaamini kabisa kila mchezo kwetu sisi ni mchezo tunapaswa kushinda, kwa sababu mashabiki wetu sisi wanatamani kuona timu yao inafanya vizuri muda wote. Kwa hiyo mimi naamini ile spirit ya tarehe 4 tuliocheza dhidi ya watani wetu Simba tutauleta katika mchezo wa kesho dhidi ya
Nusu fainali ya pili ya Kombe la Mapinduzi itapigwa kesho kutwa kwa kuzikutanisha timu za Simba na Azam FC, mchezo ambao unatarajiwa kuwa mgumu kwani timu zote mbili kutokana na timu hizo kuwa na vikosi bora msimu huu. Tupate taarifa zaidi kutoka visiwani Zanzibar.
Jioni ya leo Simba imefanya mazoezi katika uwanja wa Amani Unguja, ikiwa imewasili asubuhi hii ikitokea Pemba walikocheza mechi ya kwanza dhidi ya Zimamoto na kushinda kwa mabao 3-1.
Kuelekea mechi hiyo ya nusu fainali dhidi ya Azam FC, Simba imeungana na nyota wake wote, ambapo meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu anasema wameamua kuungana na wachezaji kwa kuwa Kombe la Mapinduzi ni sehemu ya maandalizi ya ligi kuu, lakini pia wanalihitaji kombe hilo.
Tuko kwenye session ya sasa hivi baada ya kuwasili asubuhi na vile vile tumepata muunganiko rasmi wa kikosi kingine ambacho kilibaki Dar es Salaam wakati tumecheza mechi yetu na Young Africans. Wachezaji takriban 11 walikuwa wamebaki. Kwa hiyo kwa leo wamejiunga na wenzao, kwa maana hiyo tuna kikosi kamili kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam.
Kitendo cha kuongeza wale wachezaji 11 ambao mliwaacha Dar es Salaam kimetoa ishara kama mnalihitaji sana hili kombe la Mapinduzi msimu huu, au tuambie ilikuwaje wale mkawaacha na imekuwaje mkawaita kuelekea mechi hii ya nusu fainali?
Ina vyote vinawezekana, lakini ukumbuke ni kwamba hiki ni kikosi cha timu, ni kikosi cha mpira, kwa maana ya kwamba ni timu ya mpira, na hapa ni mwendelezo wa mashindano yanayohusika. Ukumbuke Mapinduzi imeingilia katikati, lakini na vile vile kulikuwa tumecheza kucheza na dabi na Young Africans katika mechi ambayo tumecheza tarehe 7, lakini tarehe 4 sorry. Lakini ukiangalia ni kwamba katika changamoto hiyo muda haukuwa rafiki sana sisi kuweza kusafiri na kikosi kizima kuelekea Pemba. Kwa hiyo kuna wachezaji walipata injury katika mechi ya dabi ile, kwa hiyo na bado walikuwa na uangalizi. Na ukumbuke vile vile Mungu akijalia inshallah tunaweza tukafika finali tarehe 13. Tukifika tarehe 13 ukumbuke tena tuna game Mwanza tarehe 15. Kwa hiyo vile vile hapa tunashiriki mashindano, lakini na vile vile tunajiandaa na mashindano ya Premier League.
Wakati Simba ikiwa Amani, Azam FC jioni ya leo wamefanya mazoezi katika uwanja wa Mao Zedong. Akizungumza kwa kujiamini, kocha msaidizi wa Azam FC Idi Nasor Cheche amesema Simba hata waite wachezaji 200 lakini shida iko pale pale.
Waje watu 200 800, lakini uwanjani tutakuwa 11 kwa 11. Nafikiri itakuwa ni idadi ile ile ambayo inayotakiwa na sheria za mchezo wa soka. Kwa hiyo hilo sisi halitutishi kwa sababu sisi tuko vizuri na tuna wachezaji wote wako vizuri, na kisha tutapambana nalo, na tunaijua Simba ni timu ya siku nyingi, lakini wachezaji level zetu zinafanana, kwa sababu sidhani kama mchezaji alicheza mwaka 70 leo yupo, na historia iliyofanyika nyuma huko itafanyika leo. Ni nani anafanya nini sasa hivi hapa ndio kitu ambacho tunataka tukione ndani ya dakika 90, ambaye atakayefanya vizuri aweze kuchukua ushindi, nafasi ya ushindi.
Licha ya Azam FC kuwa kibonde wa Simba wanapokutana kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania, lakini hali hii ni tofauti wanapokutana kwenye Kombe la Mapinduzi, ambapo mara kadhaa Azam huibuka mbabe na ubingwa wa mwisho wa Azam FC ilitwaa mikononi mwa Simba. Ali Isa, Azam Sports, Zanzibar.
Shukran sana Alisa kwa taarifa hiyo. Lakini wakati haya yanaendelea, mashabiki wa timu za Simba na Yanga wa jijini Dar es Salaam wameanza upya tambo zao baada ya mchezo wa watani wa jadi uliopigwa Januari 4 kumalizika kwa sare ya kufungana bao 2-2. Kwa sasa wanaamini timu hizo zitakutana kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kumaliza ubishi ulioko mitaani hivi sasa, ambapo kila mmoja anaamini timu yake ni bora zaidi ya mwenzake.
Mtibwa si tunawapiga, tukitaka kuwapiga tunasubiri hao wanajiitao Simba, lakini wale sio Simba. Simba hawezi kuwa mjini, wale paka. Simba namfunga Azamu, tunataka tukutane kama tulivyokutana Taifa.
Yaani kwanza sisi wenyewe tunawaombea sana kwa sababu tulifanya mistake zilipokutana Simba na Yanga, ile draw wao wenzetu wameona kama ushindi. Sisi imetuuma, wao wanashangilia. Kwa hiyo tumekutana huko, tunaomba Mungu wao washinde na sisi tushinde, tukutane fainali inaishia huko yani. Hapa tuliwakosa lakini huko watafurahi.
Visiwani mimi kule ninapenda sana kwamba Simba Sports akibahatisha kumfunga Azam FC basi amfunge, lakini Mtibwa mimi nafikiri huyu mapema tu anakufa na Yanga Afrika. Sasa ule ubishi sasa ule nani zaidi ya mwenzake ndio utamalizika kule Nungwi. Bila shaka Nungwi kule biashara itakuwa imekwisha. Kwa hiyo watu wa Simba Sports wajiandae, wajiandae.
Sina imani kwa sababu hata mwenyewe mtangazaji unajua kwamba Yanga anapataga tabu na Mtibwa. Sasa sidhani kama nitakutana naye. Kama nitakutana naye mimi aisee, mimi naona ule uwanja utapasuka sikio, kwa sababu hatutorudia kosa turudia pale uwanja wa Taifa. Hatutorudia kosa kabisa. Na wasije wakaleta visingizio, oh, sijui nani hajakwenda, sijui nani hajakwenda.
Yaani naombea vibaya sana, yani kama amri yangu, yani naombea yani tukutane. Kama hapa nyumbani nilimtoa kwa kumkingisa, uko ugenini, mtamvalisha dera lake, atarudi nyumbani, mimi nitarudi na ushindi ndojo.
Kwa kifupi, mechi walopata Yanga suluhu pale Taifa wameshinda. Wao wameshinda, maana wanashangilia mpaka leo.
Ila sisi tumeumia kama Simba, na kuumia kwetu tunataka tuwaonyeshe kule Zanzibar tutakapokutana. Maana tunaomba Mwenyezi Mungu atukubalie dua, tumpige Mtibwa Sugar nani Azam FC na wao wampige Mtibwa Sugar ili tukutane. Tutakapokutana sasa ndio tutajua kwa nini kenge katolewa manyoya.
Majigambo ya mashabiki wa vilabu kongwe Simba na Yanga. Ligi kuu ya soka Tanzania bara imeendelea leo kwa mchezo kadhaa kuchezwa katika viwanja tofauti hapa nchini. Katika dimba la Nyamagana jijini Mwanza, Alliance FC wamekubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa JKT Tanzania. Innocent Alois anatupa habari zaidi.
Katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, mtanange kati ya wenyeji Alliance Sports Club dhidi ya JKT Tanzania umemalizika na matokeo yakiwa ni bao 1-0, Alliance FC ikipoteza tena mchezo wake wa tatu katika uwanja wake wa nyumbani.
William anapiga cross ya kumtafuta Dani Manyenye na gonga mwamba, narudi Martin Benjamin piga cross ile huku juu, anaruka kichwa. JKT Tanzania wanapata goli la utangulizi.
Baada ya dakika 90 nikapata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili kutoa tathmini yao juu ya mchezo huu.
Sisi tumekuja kwa umakini kabisa kujua namna gani kasoro zao, tumeona na sisi wenyewe tumejipanga. Kwa hiyo tumetumia makosa ambayo wameyafanya, sisi tumepata goal. Lakini hata hivyo ni timu nzuri sana. Niwashukuru vijana wangu kwa kufuata maelekezo vizuri na vile vile kutambua umuhimu wa point tatu ugenini. Kwa hivyo hilo ni kitu muhimu sana kwa sababu zimetusaidia sana.
Tuna wachezaji wengi ambao hawapo, wengine ni majeruhi kama mmoja wapo uliomtaja, lakini vile vile tuna wachezaji ambao wamekwenda majaribio. Katika hali ya kiufundi ni kwamba bado tunarudia makosa yale yale ambayo tunayafanya siku zote na ambayo tunayafanyia kazi. Umeona tumeweza kufungwa goli la kona na hata Iringa tulifungwa goli la kona. Kwa hiyo bado vijana wanarudia yale makosa ambayo ni mepesi na kuweza kuwapatia wapinzani waweze kupata goli.
Kwa matokeo haya, Alliance FC anabaki na alama zake zile zile 20, wakati JKT Tanzania ikiongeza alama 3 na kufikisha jumla ya alama 25 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kutoka hapa katika uwanja wa Nyamagana katikati ya jiji la Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Innocent, na kwa taarifa hiyo ya Innocent Alois tunasema kwamba mshike mshike unaenda kupumzika kidogo, tunapata matangazo. Tukirejea tutaendelea na taarifa zaidi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Naam, tumerejea tena ndani ya Mshike Mshike Viwanjani tukiwa tunaenda katika ngo ya pili ambapo tunaambaamba hivi. Lakini tukirejea katika ligi kuu ya soka ya Vodacom, timu ya Coastal Union wagosi wa Kaya imeendelea kung'aa kwenye uwanja wao wa nyumbani Mkwakwani jijini Tanga baada ya kupata ushindi kwenye mechi 4 mfululizo, ambapo leo hii wameshinda dhidi ya Kagera Sugar kwa bao 1-0. Mariam Shadafa anakuja na taarifa zaidi.
Kipindi cha kwanza timu zote zimecheza kwa kujituma na kufanya mabadiliko, lakini mpaka zinakwenda kupumzika, si wenyeji Coastal Union wala Kagera Sugar, hakuna aliyefanikiwa kuona lango la mwenzake. Kipindi cha pili timu zote zilikuwa na uchu wa kupata alama tatu muhimu na hatimaye Coastal Union kuingiza nyavuni goli la kwanza na la ushindi kunako dakika ya 76 kupitia kwa mchezaji wake Ayubu Lianga. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, tumezungumza na makocha wa pande zote mbili na baadhi ya wachezaji wa Coastal Union.
Sisi kipindi cha kwanza ndio tulipata nafasi nyingi, unaona, tukazichezea, lakini wenzetu wamekuja wamepata nafasi tena, ilikuwa sio nafasi. Sisi wenyewe tumefanya uzembe, tumeenda tumefungwa. Kwa tunajipanga kwa sababu tuna mchezo mwingine kesho kutwa, kwa hiyo hakuna siku za kujiandaa.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza mechi salama na tumepata alama tatu, hilo ndilo kubwa. Lakini kubwa zaidi ni kuwashukuru wapenzi, wanachama na wapenda soka hasa wa mkoa wa Tanga kwa jinsi ambavyo wanasupport vijana wangu, imekuwa ni chachu pia sisi kupata matokeo.
Makocha kuna mwelekezo ambao wanatuelekeza, tunaifatisha vizuri, na mfumo ambao sasa hivi tumebadilisha, tunacheza mfumo mzuri sana yani. Tunachezesha striker mmoja juu, sasa kati tunakuwa wengi, tunakuwa tunawachanganya wageni. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tunaonesha hapa nyumbani. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana tena sana.
Kwa matokeo hayo, Coastal Union imefikisha alama 29 kwenye msimamo wa ligi, huku Kagera Sugar ikisalia na alama zake 24. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Shukran Mariam, na tuendelee katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambao umekutanisha timu ya Polisi Tanzania na Biashara United umemalizika kwa sare ya Kufungana bao 1-1 katika mchezo huo ambao umepigwa katika dimba la Ushirika mjini Moshi. Enoch Masanja anatupa taarifa zaidi.
Bao la Polisi Tanzania limepatikana kunako dakika ya 50 likifungwa na Sixbert Sobilo kwa njia ya penalty. Pamoja na ushindi huo wa Polisi Tanzania, timu ya Biashara haikukata tamaa, waliendelea kulisakama lango la Polisi Tanzania na hatimaye kunako dakika ya 78 mshambuliaji Jerome Lambere akaipatia timu yake bao la kusawazisha. Baada ya mchezo huo nimepata fursa ya kuzungumza na walimu kutoka timu zote mbili, lakini pia mashabiki wa timu hizo.
Tumejionea sote kwa sasa hivi, hii hapa timu sio ile ni ya mwanzo, yani timu ni mpya mpya kabisa, ndio sasa hivi yani zimetuasili zaidi ni zile ni maumivu ambapo wameanasa ni wachezaji wetu.
Hiyo penalty tumepeana ulikuwa ni uzembe wa madefender wangu, wamelala, mpira unaanza saa hizo hizo it was almost 35 seconds.
Polisi Tanzania wachezaji wao wengi akina Jimmy Msondola hawajacheza muda mrefu, Henrico Kayombo pia hajacheza muda mrefu. Tumeona pia kwa upande wa Eric Msagati anakuja anaingizwa kutoka substitution, ni mechi kama ya tatu hii anaingizwa kutoka substitution. Sasa unakuta performance bado, lakini pia kutokuwepo kwa Majogoro na Hassan Nasoro Maulid pia ni gap kubwa ambalo liliwafanya hata Biashara United waweze kumiliki kwa upande wa safu ya kiungo.
Kwa hiyo tunaomba kocha yani ajitahidi sana kupanga safu yake nzuri pale nyuma, ape maelekezo tulinde ushindi.
Kwa ushindi huo Polisi Tanzania wanaondoka uwanjani hapa wakiwa na pointi 21 kibindoni, huku timu ya Biashara United kutoka mkoani Mara wakiwa wamefikisha pointi 17. Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Mashindano ya tenis ya Afrika Mashariki na Kati kwa vijana wenye umri chini ya miaka kati ya 14 na 16 yameendelea katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, ikishirikisha wachezaji kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki na Kati. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Crispin Hauli.
Zaidi ya wachezaji wa umri wa miaka 14 na 16 zaidi ya 90 wametua hapa katika viwanja hivi vya Dar es Salaam Gymkhana Club kwa ajili ya kushindana kuwania ubingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati. Na nisio mzungumzaji sana, ninaye hapa mratibu wa michuano hii kwa upande wa Tanzania ambao ndio wenyeji wa michuano hii wakihosti hapa nchini. Namzungumzia Salum Mvita. Yeye atuambie hali ikoje na sasa tuko katika hatua gani na nini kinafuata na ushindani wenyewe kwa ujumla.
Mashindano yameanza tarehe 6 hadi tarehe 14 na watoto wanaocheza ni watoto 92, wavulana wako 52, wasichana wako 40 wa chini ya miaka 16 na 14. Wanacheza mmoja mmoja ni single na wanacheza double ya wawili wawili hizi siku za kwanza. Siku ya pili pia watacheza moja moja na double, lakini inakuwa ni team event, manake kama Tanzania labda wanacheza na Kenya au hawawezi kukutana wenyewe wa Tanzania kwa Tanzania.
Na hali ya ushindani ikoje tangu tumeanza tarehe 6 na hii leo tarehe 8 tunazungumza na wewe?
Hali ya ushindani kwa mkubwa sana hadi sasa hivi. Ni ushindani mkubwa sana na hivi sasa ya moja moja leo wanacheza nusu finali na kesho inakuwa finali.
Tutegemee nini kwa Tanzania, nafasi yetu ukiangalia tulivyojiandaa timu zetu kutoka Arusha, Morogoro na kwingineko?
Sasa hivi Tanzania tumeingiza watoto watatu kwenye nusu finali, ambaye mmoja hadi sasa hivi ameshaingia finali, wengine ndio hivi bado wanaendelea kucheza. Kwa wastani au kwa uwezo mkubwa sasa hivi timu yetu ya Tanzania inacheza vizuri, na sio Tanzania tu, karibu timu zote zinazocheza zinacheza vizuri zaidi ya miaka mingine iliyopita. Kwa hiyo ushindani wetu utakuwa mkubwa sana safari hii.
Huyo ni mratibu wa michuano hii Salum Mvita akizungumza hayo kuhusiana na michuano hii ya vijana wadogo ambayo ikishirikisha wasichana na wavulana. Hao ni wadogo miaka 14 na 16 wakiendelea mpaka tarehe 14 ambako ndipo watahitimisha mashindano haya makubwa kabisa kwa upande wa nchi za Afrika Mashariki na ya Kati. Kutoka hapa Dar es Salaam Gymkhana Club ni mwana michezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Taarifa hiyo ya Crispin Malango Hauli inatufikisha mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani. Lakini pia umeweza kupata mambo mengi. Usisahau kwamba Carabao Cup inaendelea pale punde. Alotan Ngoda na jopo zima la wachambuzi watakuwa hapa kuweza kukupa kile ambacho kinaendelea katika michuano hiyo nchini Uingereza.